Na dini na fikra ikaenea ulimwengu mzima. Yeye ameishi miaka katika Uislamu ni miaka 23 tu. Kabla ya hapo alikuwa hajapewa risala, mpaka umri wa miaka 40 hajapewa risala. Miaka 23. Ni plani gani alizozitumia? Watu mpaka leo wana dirasat wanazifanya, wana research wafanya juu ya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu ya vitendo, hatua zake, namna gani alikuwa akienda katika ulimwengu. Tutakuja kuyaona hayo. Wakaona wafanyeje? Wakaona ni lazima waushughulishe ulimwengu wa Kiislamu kwa hanasa, waushughulishe kwa starehe, mpaka ziwe fikra za watu zote zipo katika raha tu, raha za aina zote. Kukatumwa katika Spain si chini ya wanawake laki kadha, wakawa wamekuwa train kwamba kazi yao wakienda Spain ni kuwaghuri mashabab na kughuri ule mujtama, uende katika tafakuk na uende katika diara na uende katika machafu. Baada ya kupita ile miaka iliyoplaniwa, akapelekwa tena yule bwana kwenda kuangalia mambo yamefika wapi sasa. Alipoenda akamkuta mzee nyele nyeupe yualia katika baadhi ya mito ya Spain. Kaulizwa, ni jambo gani linalokuliza? Yaani jambo gani kufanya wewe uhuzunike hivyo? Akamwambia, qurbul habibi wa ma ilayhi usulu, yaani kipenzi changu kwa yupo karibu, lakini sina njia ya kumfikia. Yule bwana akafunga mabuku yake akasema, sasa mambo tayari. Akarudi kule akamwambia, sasa mambo tayari. Akamwambia, vipi, umekwenda siku moja tu umerudi kama ulivyokwenda mara ya kwanza? Akamwambia, namuona mzee mwenye umri wa miaka 60 yualia kwa mapenzi. Kwa hivyo tayari mambo yashafika pale tunapopataka. Pale nilimuona mtoto mdogo yualia kukosa shabaha, na leo nimekwenda kumkuta mzee mwenye umri wa miaka 60 yualia kimapenzi. Kwa hivyo hawa watu washamalizika. Naam, kuliteremka jeshi la kutoka Gharb likachinja katika Spain mpaka barabara za Spain zikawa za mwagika maji ya damu. Damu ndio ikawa zatiririka katika mji wa Spain. Angalia hapa kuna darsa nataka tulipate. Wale walifanya vipi? Hawakuenda tu hivi kiholela, waliplan kwanza, waliplan, wakaweka strategy zao vizuri, wakaweza kufikia pale walipotaka. Sisi kama umma wa Kiislamu, yale mambo ya kutufanya sisi kufaulu tunayo. Ni yapi? Ni kwamba tuna muongozo. Tukirudi katika ule muongozo kisawa sawa, kwa ghera na kwa dhati, na tukafanya yale ambayo tuwajibika kuyafanya, pasina shaka tutafaulu. Hata tukawa tunaziona zile hali katika ulimwengu wa Kiislamu zina udhaifu kiasi fulani, lakini mubashirat zipo pia katika ulimwengu wa Kiislamu. Katika bashair ni kwamba leo ukiingia katika pahali popote pa ibada ukafanya hisabu baina ya watu wenye umri wa miaka 60, 50 na kwenda juu, kama patapatikana, manake amaru ummati ma baina 60 wa 70, yule anayepita 70 huwa sasa ashamaliza, yuko katika bonus area. Mtu akiona amepita 70 bado yupo hai, asijione kwamba yeye bado yuko yeye takakithirisha astaghfirullah, manake yeye yuko kwenye safari anytime, kulingamana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika mubashirat utakuta vijana ni wengi. Hata sasa hivi tukamwambia Wenye umri wa miaka 20 na kwenda chini au 30 na kwenda chini au 40 na kwenda chini wasimame. Watakaosimama ni wengi kuliko watakao wamebaki. Pengine hata Bogoza ataona na mimi kwa nini ningie katika chama cha wazee, nitasimama pia. Wanaweza kusimama pia naye kutaka abaki katika state ya vijana. Taib, tumekubaliana katika tuna mambo mawili mazuri. Tuna manhaj ambayo haibadilishwi na yoyote, haibadiliki kivyovyote, ni sisi kurudi katika ile manhaji. Kisha tuna na nguvu ya pili, tuna na mashababu ambao wamekubali kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kufanya taa. Na nimeanzia kuwapigia mfano wa mbali kabisa, alikuwa akiongoza ufisadi, leo aongoza nini? Aongoza watu katika khair. Ambaye alikuwa akiongoza ufisadi, rege mwenyewe mwajua nyote mwajua kwamba nini rege ni katika miziki ya kipumbavu na ujinga, lakini alikuwa akiongoza kule, ambadilika yuongoza kwenye nini? Katika khair. Kwa hivyo bashairi za khairi zipo, lakini hizi bashair zahitaji kuwekewa mwelekeo wa kisawasawa. Na jambo moja katika sunna ya Mwenyezi Mungu ambayo tunaipata katika Uislamu ni sunna ya kuplan na nidhamu. Tunaipata wapi sunna ya nidhamu katika Uislamu? Pengine Sheikh Saidi amesoma mambo ya uhasibu, akasoma katika uhasibu. Ukimwekea watu milioni 3 ukamwambia kuwapanga wale watu milioni 3 itamchukua yeye masaa mangapi? Akifanya hesabu, akikalculate, ataweza kuambia masaa mangapi uweza ukawa watu milioni 3 ukawapanga katika safu hivi. Wewe uweza kutukua masaa mangapi Sheikh? Fanya hesabu haraka haraka kwa sababu wewe ni mhasibu, ndio nikakuelekeza swali hilo. Mimi si kazi yangu hesabu. Sala ala dhikri kuntum la ta'lamun. Kila yule mmoja ana ahlu dhikri, wewe mambo hesabu ni wewe. Watu milioni 3 kuwapanga yaweza kutukua masaa mangapi? Mangapi? Roughly tupe, fanya hesabu kwa kila mtu mmoja kama tampa dakika moja alafu plus and minus, alafu itakuwa masaa mangapi? Masaa kama 24 au takriban, sio? Watu milioni 3 kuwapanga yaweza kutukua masaa mangapi? Kwa akili zote tulioko hapa tunaweza kubaliana masaa mangapi roughly? Masaa 24 yatosha kuwapanga watu milioni 3? Ha? Mmoja amekataa kabisa, asema hata masaa 24. Lakini hebu jamaa tuileteni Maka sasa hivi mbele yetu hapa, kisha aseme Sudais au Shuraim au yoyote, stau wa'tadilu tarasu. Itachukua dakika ngapi? Second. Second. Yatoka wapi? Yatoka kuwa Waislamu ni watu wana nidhamu. Watu milioni 3 waweza kwa kilma kimoja tu stau wakakaa sawa, dakika watu milioni 3 kila mmoja amechukua position. Inaonyesha kwamba sisi kuna pahali hatujapaangalia vizuri, kwamba hii dini yetu sisi twaifuata, lakini bado hatujajiuliza masuala, kwa nini wengine wakawa na nidhamu na sisi tukawa katika plan ni watu wa kufeli. Ni sisi kwamba tumekuwa na mbali na kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza katika Qur'ani? Kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu amekisisitiza sana? Baada ya aya kadha inakuja afala taqilun, afala tatafakkarun, afala tubsirun, afala tasma'un. Umejiuliza nafsi yako kwa nini Mwenyezi Mungu akwambia tumia tambuzi zako, fikiria, tia akili, tizama, sikia, ona, tumia busara zako. Ni kuonesha kwamba Muislamu si mtu wa kwenda hivi hivi kichwa mchunga kama wanavyosema jamaa, au kwenda kiholela.
Muislamu ni mtu mwenye nidhamu. Ibada yako ina nidhamu, huingii mpaka kwa utahara kwanza, ni nidhamu. Tahara yenyewe huwezi ukaanza chini kisha ukaja juu. Lazima utakwenda step baada ya step nyingine. Ukiingia kwenye ibada yenyewe, mwelekeo watu wote waelekea pahali pamoja, nidhamu. Safu zao lazima imamu ambaye ni mchaji Mwenyezi Mungu na iwaswalisha swala ya Bwana Mtume, lazima atawaambia maamuma, wekeni safu zenu sawa. Kuweka safu sawa ni kutimia swala, nidhamu. Imamu anaingia kiblani, hawatoingia wawili, hata ukawa ule mujtama umekuwa na inhitati kiasi gani, hawatokubali kuwe na maimamu wawili. Amutakubali hapa sasa ati useme stawu atadilu, mmoja simame kule na mmoja simame hapa, mmoja aseme sote maimamu tuwasalishe, mtakubali? Na kwa nini hamuna kiongozi mmoja basi? Kwa sababu ile swala ilikuwa iwape sense of direction kwamba sisi lazima tuwe na uongozi katika mujtama, lazima tuwe na plan moja. Plan tumeipata wapi? Katika ile movement wa ibada za Kiislamu zote zina plan. Swala ina plan, ina nidhamu. Haji ina plan, ina siku maalum, ina na wakati maalum, ina na kaifia maalum, nidhamu. Zaka ina nidhamu, saumu ina nidhamu. Bal hata wewe kuja katika ulimwengu kuna nidhamu. Yaani wewe kupatikana kuja katika ulimwengu kuna nidhamu maalum umewekewa. Siku ya saba ndio ufanywe sadaka yako na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kuonesha kwamba Uislamu ni dini umefundisha nidhamu na ibada zake zimebaki ni shiar za kumkumbusha Muislamu nidhamu kila mara. Sasa Muislamu anapokuwa na udhaifu, yataka arudi, ajirudi yeye mwenyewe, si Uislamu, asilaumu Uislamu, ajilaumu yeye mwenyewe kwamba mimi kama Muislamu nina kasoro. Kwa hivyo kuweza kufaulu ni kujitoa katika zile kasoro ambao tuko ndani yake. Na hii nimeambia mimi tunazungumza sunanullah, sunna za Mwenyezi Mungu. Twataka mustakbal, lazima tuangalie udhaifu wetu uko wapi. Udhaifu wa kwanza tumeuona uko katika nini? Katika planning. We don't plan. Hatu plan. Kwa hivyo tunahitaji katika mujtamaa wetu tuwe na watu watakuwa na ihtimam. Kazi yao si kazi nyingine, si implementer wao. Wao kazi yao ni kukaa na kufikiria na kuplan. Wakisha kuplan, wanaziteremsha zile plani zote. Anamilikishwa mdogo hata akawa na umri gani, anamilikishwa ile plani kwamba this what we want katika muhula fulani unakaokuja. Haya ndio tunaoyataka katika muhula fulani. Na umma uwe na nini? Uwe na jambo ambalo tumeliona katika watu milioni 3.5 waliojikusanya kulabbi nidaullah, walipoambiwa stau wakafanyaje? Wote wakakaa katika. Sasa umma sisi kama ni kweli ni ummatul Islam na tutataka mustakbali wa Kiislamu, tunapoambiwa huu ndio mwelekeo, hiyo ndio suluhisho, hivi ndivyo wajibu tufanye, sote tuseme sami'na wa ata'na. Tumwambie sami'na wa ata'na nani? Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuondosha zile shuur za kwamba pengine fulani akisema asisikiwe. Asemaje Bwana Mtume? Isma'u wa ati'u walau wuliyat alaykum abdan habashiyan ra'suhu kazabib. Maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaondosha kitu gani katika akili za umma wa Kiislamu? Kwamba anapoambiwa huyu ndiye anayewaongoza katika khairi, basi tuseme sami'na wa atana. Kwanza lazima tuwe na plan tukitaka mustakbal, kwa sababu ni sunna ya Mwenyezi Mungu.
Katika sunna za Mwenyezi Mungu kwamba watu wakiplan hawawezi wakafaulu kuenda wanapoelekea ila wawe na sam' wa taa. Katika sunna za Mwenyezi Mungu ni kwamba rehma ya Mwenyezi Mungu haiteremki katika sufufu mutamaziqa. Katika sura Saf Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Jambo yoyote anayefanya juhudi za aina yoyote ya kuinua Uislamu yupo katika jihad, juhudi zozote anazozifanya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hakustasghir, hakufanya ni uchache yule aliyekuja na tende mkononi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika infaq, akaja bwana mmoja na tende mkononi. Tende mkononi, kwa nadharia yetu sote, nani aweza kutukua tende za mkononi akaenda akapeka mbele ya Sayyidil Mursalin? Huyo bwana akapeleka tende mkononi tu, lakini Mtume hakumwambia angalia, hizi tende za mkononi hazifai, nenda wewe, kazi yako uleta tende tu mkononi. Kutuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam hikma gani? Kwamba Muislamu yoyote mwenye kufanya juhudi yoyote katika khairi yataka uiqaddir, uqaddir ile juhudi inayofanywa hata kama ni ndogo kiasi gani, uqadiri juhudi ile. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man sanna fil islam, baada ya huyu bwana kuweka tende mkononi, aliyokuwa na pishi moja, akiankubaliza mkononi pishi moja ndio hatakubali, si hatakubali pishi moja, akaleta. Aliyokuwa na junia akasema, ikiwa nkubaliwa ya mkononi na pishi kilo 1 na kilo 2, mimi na kilo 10 na mwenye 20 na kadhalika. Wale wote walikuwa wamesimama kwanza, hawataki kuifanya ile khairi, kuogopea kwamba tukenda mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitu hivi vichache tusije tukatolewa kala tukaambia nini hivi mnafanya? Mimi naambia fiqhu mnakuleta tende kilo 1 au junia moja. Mpaka ukasimama mlima mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wenye kupokea hadithi hii wasema, tukaona uso wa Bwana Mtume waanza kutoa nuru baada ya kwamba alikuwa amehuzunishwa na ile hali iliyokuwepo kwa umma. Kwa hivyo yoyote anayefanya juhudi zozote katika mujtamaa wa Kiislamu ya khairi, juhudi ile ataka sisi tuwe ni watu wa kuishukuru na kuibarikia juhudi ile, kwa sababu huenda ile juhudi ile ndogo anaifanya yoyote anaifanya ikawa ndio mlango, ni miftahi ya khairi ya kubadilisha ile wadhi wa umma kabisa. Kwa hivyo ni katika sunna ya Mwenyezi Mungu ni kwamba yatakikana sote tuwe ni watu wenye kufurahi na juhudi ya khairi inayofanywa na Muislamu mwenzako. Tujitoe katika alam ya hasad, alam ya kwamba kwa nini hili limfanywa na fulani, kwa nini likafanywa na illan, bali tuwe ni watu tutatoa bishara ya khairi katika ile khairi ile inayofanywa, na tukiwa ni safu moja, pasina kulikejeli jambo ambalo limefanywa na mwingine, sababu pangine wewe una afdhalia katika kulifanya, waona lingefanywa jambo fulani, sisi ingekuwa ni bora kwetu sisi. Tayib. Katika watu kwenda katika sunna za Mwenyezi Mungu huwa kuna makhatiri na wakabili, kuna challenge ambayo huwa zinawakabili. Weakness zetu tumeziona, kuna na challenge zinazotukabili. Lakini challenge zetu zinazotukabili sisi, zile tahadiyat, zile makhatir, ni kwamba kama anavyosema Abdul Karim Bakar, ni mmoja katika wataalamu katika ulimwengu wa Kiislamu wa leo, bali ni katika wasomi wakubwa katika ulimwengu wa Kiislamu, ni mutakhasis katika ilmu alqiraati yeye aslan, lakini ana risala kila wiki huwa akiituma katika ulimwengu wa Kiislamu. Ukiingia katika website waweza ukakuta jina lake. Ukiingia kwa sultan.org Alafu ukaklik Arabic, ukienda katika Arabic wale zile website za Kiarabu utaweza kukuta website yake inaitwa Abdul Karim Bakar. Ukimtumia email yako kila wiki atakuletea barua moja. Ile barua ukiifikiria, ukiketi ukaifikiria, utaona ule bwana anazungumza maneno mazito sana. Utamwona kweli huyu ni mtaalamu wa Kiislamu ambaye anaupa ulimwengu wa Kiislamu sense of direction, anauelekeza ulimwengu wa Kiislamu ataka uelekee wapi. Katika ile makhatiri ambayo sote mara nyingi huwa tunayaogopa, asema yeye al-a'da yatruquna al-baba bilquwwa, maadui wagonga mlango kwa nguvu, walakinnahum la yadkhuluna hata naftaha lahum, hawawezi kuingia ndani mpaka tuwafungulie. Haya maneno nenda utaka ukae uyafikirie, kwa sababu ni maneno mazito sana. Asema maadui wagonga mlango kwa nguvu, ake wagonga zile ngome za Waislamu, zile sehemu ambazo kulikuwa katika miaka ya nyuma hayasikiwi mambo ya ufisadi katika sehemu zile. Wataka kuhakikisha kwamba ufisadi umeenea katika ulimwengu kila pahali. Yeye asema hivi, wao wafanya hivyo, lakini hawawezi kupenyeza ndani mpaka wafunguliwe mlango na nani? Na sisi. Kwa hivyo hatari za nje haziwezi kuingia katika mujtama wa Kiislamu ikiwa Waislamu wenyewe watakuwa wameshikana, ni kitu kimoja, wapendana, wasaidiana, haiwezi hatari ya nje ikawafikia.